E bana, kama vipi, acha ni throwback ingawa sio Thursday au vipi? E bana, kama unakumbuka vizuri kabisa mwaka jana mshikaji wetu Ben Pol alifunguka kwa kutangaza kuwa mwaka huu yani 2017 collabo zake zote zitaanzia kuanzia dolari na namaanisha dola buku 5 kibongobongo, yani ni zaidi kama milioni 10 hivi. Baada ya kusema hivyo kupitia mtandao wa Twitter, nikaona isiwe kesi 255, nikaona isiwe kesi, acha imvute Ben Pol kupiga naye story. Ni kweli au alikuwa anayeyusha au alikuwa anamaanisha?
Ile nilimaanisha, lakini sasa kuna vitu viwili. Kama msanii ana uwezo, anaona kwamba ana wimbo wake ni mzuri na mimi nitaupenda, na anaweza kunipa umiliki kwa asilimia fulani au umiliki kwenye mipaka fulani ya ule wimbo, anaweza kuja tukaongea hapo. Haiwezi kuwa dola, hatuwezi kuongea dola 5,000, tunaongea biashara nyingine kama tunaongea biashara katika mfumo mwingine. Ni sawa na unataka kwenda kununua Range Rover, lakini wewe umeenda na gold, unaelewa, kama barter trade. Kwa hiyo bado tunaweza kukaa mezani tukaongea, lakini kwamba ile tu record tu kisela nini nini, hamna tena. Wanatakiwa waiweze. Kwa sababu gani wanatakiwa waiweze? Dola 5,000 kama msanii ni mainstream artist, A-list artist, dola 5,000 unaweza kuipata kwenye show moja na zaidi, umeshafahamu. Kwa hiyo sasa hii dola 5,000 ambayo una uwezo kuipata kwenye show moja, pengine na zaidi ya hiyo kwenye show moja, performance moja. Na performance kama una wimbo mkubwa, wimbo unafanya vizuri, una uwezo wa kupata show hata show 50 kwa kutumia single moja. Sasa hebu piga hapo, weka kwenye mzani uone kwa nini ushindwe kulipa dola 5,000 moja, umeshafahamu, wakati unaweza kutengeneza dola 5,000 50 kwa kutumia single moja ambayo labda kwa input ya Benpol imefanya ule wimbo umezidi kuwa umeongezeka ukubwa. Fanbase ya Benpol imeingia pale ndani ikaleta effect kwenye ile project. Kwa hiyo sasa kwa nini ushindwe kutoa dola 5,000 moja wakati investment yako inaweza kuletea hizo dola 5,000 50 au 60?